Serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Iringa yaweka mikakati ya kutatua changamoto ya miundombinu chuoni hapo. Kenya yaadhimisha miaka 60 ya uhuru. Na katika anga za michezo na burudani tutakuwa na makala inayoelezea safari ya mechi za michuano ya Ngao ya Jamii. Karibu katika taarifa ya habari, mimi ni Rosemary Seo. Na matangazo haya yanapeperushwa moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu, lakini pia tembelea Facebook, Instagram na Twitter @UoIDigital. Pia kunifuatilia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, tafuta tu Rorai Sero, napatikana hivyo. Na moja kwa moja tuanze na habari zilizotufikia katika meza yetu ya taarifa ya habari, ambapo tunaarifiwa kuwa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa kupitia waziri wa makazi na miundombinu Mheshimiwa Ayubu Masud ametolea ufafanuzi utekelezaji na marekebisho ya vimbweta ambavyo vina changamoto kwa ajili ya wanafunzi kusomea. Peter Jeremia akiwa Chuo Kikuu cha Iringa ana undani wa taarifa hii.
Waziri huyo wa miundombinu kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ameeleza mikakati ya Wizara ya Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa katika kuweka soketi za umeme kwenye vimbweta hivyo.
Kimsingi ni moja kati ya eneo ambalo tunataka tulifanyie kazi kwa kipindi hichi, eneo la vimbweta. Na kwa sasa tulikuwa tukisubiri bunge la budget, na bunge la budget tayari limeshapita, na hivyo tunataka tuingie katika utekelezaji. Kwa hivyo swala hili la vimbweta ndio swala ambalo tupo katika mkakati nalo, na hivyo hivi karibuni baada ya kipindi kifupi tutalianzia kazi. Kiuhalisia na niwaondoe shaka kabisa kwamba swala la kuweka socket kwenye vimbweta ni swala ambalo lipo na tunalifanyia utekelezaji hivi punde, na nadhani mpaka kufikia semesta ijayo litakuwa limeshakamilika, kwa sababu maendeleo ni mchakato, na siku zote mchakato huchukua muda. Nisipende kutoa tathmini ya moja kwa moja, lakini nipende kusema kwamba baada ya kipindi hiki kifupi, nadhani hata mwisho wa semesta hii au mwanzo wa semesta ijayo tutaanza kuenjoy matunda ya hii eneo.
Hata hivyo, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametoa changamoto mbalimbali zinazowakabili kutokana na ubovu wa vimbweta hivyo.
Changamoto kiujumla ni nyingi, lakini kwa uchache nitazielezea chache. Ya kwanza ni vimbweta vya muda mrefu vimechoka kusema ukweli, havifanani na level yetu sisi kama wanachuo wa Chuo Kikuu cha Iringa. Cha pili, kuna changamoto ya nini? Hii miamvuli, kipindi kama hiki ni cha mvua, kwa hiyo tunapata shida sana kwenye upande wa kufanya discussion. Kimfano, unakuta venue nyingi zimekuwa occupied muda wa masomo, kwa hiyo tunapata changamoto nyingi sana wakati wa kudiscuss kipindi kama hiki cha mvua. Changamoto ni nyingine, kutokuwa na nini na hizi switch za umeme hizi. Kama hapa labda tunataka tu discuss au tunataka tufanye kazi kwa kutumia PC, hatuna simu ambayo tunaweza tukaconnect tukatumia PC yetu vizuri tukafanya kazi zetu za kiakademiki vizuri. Cha kwanza nitamshauri kwanza hivi vimbweta vinini vifanyiwe marekebisho kwa sababu vinaonekana ni vya muda mrefu. Cha pili, at least basi watuwekee hata miamvuli hata for temporary kwa hichi kipindi ambacho tunaweza tukatumia kwa muda mfupi. Alafu kitu kingine, kungekuwa kuna connection ya umeme kwenye hivi vimbweta ambavyo tunaweza tukatumia labda PC zetu tunapofanya discussion.
Serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa imeweza kujibia maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa na wanafunzi kutoka chuoni hapa juu ya miundombinu ya vimbweta vya mbao na kuwa watafanya marekebisho hivi karibuni. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Peter Prosper wa UoI Digital.
Tukiachana na taarifa yake ya Peter Jeremia ambapo alikuwa katika Chuo Kikuu cha Iringa, sasa tunaendelea na habari inayosema baada ya changamoto za muda mrefu zinazowakumba wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ikiwemo kucheleweshwa kwa majibu ya mikopo kwa wanafunzi waliokata rufaa, Pia changamoto ya kujisajili katika mfumo mpya wa mkopo unafahamika kama DDS Plus. Waziri wa mikopo katika chuo hicho Emmanuel Mwashana ameeleza sababu zinazopelekea changamoto hizo. Asifiwe Mwakisambwe kwa akiwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ana undani wa taarifa hii.
Aidha, waziri huyo wa mikopo katika Chuo Kikuu cha Iringa, Emmanuel Mwanasha, amewasihi wanafunzi kuwa na uharaka na kufika sehemu husika pindi wanapoona tangazo la mikopo.
Sababu kubwa ambayo inafanya mpaka sasa hivi idadi kubwa ya wanafunzi wetu wa Chuo Kikuu cha Iringa hawajapewa mikopo yao ni kwa sababu wengi bado, au niseme mwamko umekuwa mdogo sana wa kuja kufanya usajili. Ili mwanafunzi aweze kulipwa, lazima afanye usajili katika mfumo mpya wa malipo wa bodi unaoitwa DDS Plus. Na mpaka sasa hivi kwenye idadi kubwa ya wanafunzi wetu bado hawajasajiliwa kwenye mfumo huu. Ni wasihi wanafunzi kufika ofisini ili tuweze kuwasajili kwenye mfumo huu wa malipo ili waweze kulipwa, kwa sababu unapozidi kuchelewa ndivyo hela yako pia inazidi kuchelewa.
Nao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza changamoto wanazopitia pindi wanapocheleweshewa mikopo.
Kuna changamoto tofauti tofauti na ni nyingi ambazo nazipitia kwa sababu kwanza natakiwa nijikidhi mahitaji yangu muhimu, lakini nakosa pesa kukidhi mahitaji yangu muhimu. Pia cha pili, hata kwenye ufaulu wangu au uelewa wangu wa darasani utakuwa unashuka kwa sababu ipo natakiwa fedha kwa ajili ya kukidhi mahitaji yangu na pia natakiwa fedha kwa ajili ya kulipa ada. So kutokana na kukosa fedha huwa nakuwa na stress, then hata uelewa wangu wa darasani pia unashuka.
Changamoto ambazo ninakutana nazo mimi pamoja na wanafunzi wenzangu wengi ambao nime experience ambao tuliapili, asilimia kubwa tunakutana na changamoto ambayo tuliitegemea endapo tutapata pesa ya mkopo, labda tutaweza kufill lile gap la kulipa ada, lakini pia tutapata mahitaji yetu muhimu ambayo tunayahitaji kuweza kuwezesha, ikiwemo chakula, mavazi na ikiwemo pia kulipa kodi huko majumbani tunamoishi.
Taarifa yake Asifiwe Mwakisambwe inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa na Betha Arif.
Mkurugenzi Ujasiriamali na Ubunifu ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, Deo Sabukigina, amewaasa vijana kuwa na mtazamo chanya juu ya ubunifu katika kutatua changamoto za ajira pale wanapomaliza elimu zao na umuhimu wa kuanzisha miradi mbalimbali wawapo chuoni hapo.
Kwa tumeamua kuanzisha programu ya BAMI ili angalau mwanafunzi anapofika hapa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu afanye biashara. Kwa kufanya biashara tunajaribu kuaddress vitu vingi pale. Anapofanya biashara, sehemu nyingine atapata faida, sehemu nyingine wanapata hata hasara, kwa sababu si biashara bana. Ila angalau atakuwa amethubutu. Kwa ile kuthubutu kwamba sasa nikimaliza chuo, yani anapomaliza chuo mtu ambaye amekuwa akifanya biashara kwa miaka 3, sidhani kwamba kutafuta kazi itakuwa ndio chaguo lake la kwanza, lakini hata akichagua kazi sawa, kwa sababu atakuwa na uzoefu, amekuwa akifanya shughuli nyingi, ataajirika. Lakini hata asipotafuta kazi atakuwa na uzoefu wa miaka 3 ya kufanya biashara.
Kwa upande wake, mwanafunzi wa kitivo cha biashara Magdalena Tiada ameeleza umuhimu wa miradi hiyo na jinsi wanavyonufaika nayo.
Baadhi tumezipiga. Moja ya hatua hizo ni kufanya innovation ya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza ni, yani ambavyo ni fursa katika masomo yetu, pia katika maisha yetu baada ya shule.
Naye mwanafunzi Azania Mbonimpa ameeleza faida ambazo wanazipata kupitia miradi hiyo, huku akisema miradi hiyo inawasaidia kujifunza kwa vitendo zaidi.
Faida zipo kutokana na uanzishwaji wa miradi hiyo, kwa sababu mwanafunzi kama mwanafunzi anajifunza kwa vitendo, lakini pia anapata ule uwezo wa kuweza kujikwamua yeye mwenyewe kiuchumi, lakini pia kuendeleza biashara mbalimbali.
Asante sana Betha kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI Digital inaendelea kukuhabarisha kidijitali. Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa, tuungane naye Kokunura George.
Kutokana na siku maalum ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru nchini Kenya, Rais William Ruto ameweza kugusia hasa katika suala la uchumi, ambapo tangu Kenya kupata uhuru kutoka kwa Waingereza miaka hivi karibuni maisha yamekuwa na ugumu, kwa kuongelea uwezekano wa kushuka kwa kodi ya juu iliyowekwa na serikali pamoja na deni la kigeni ambalo sasa ni bilioni 70 na kuhakikishia kuwa uchumi haupo tena kwenye hatari kwa kutumia malipo ya pound. Aidha, watu mbalimbali wameweza kuzungumzia kile kilichosemwa na rais huyo.
Kwa hii miaka 60, miaka ya hapa nyuma, maisha ilikuwa sawa, lakini hii last year na this year, ai, tunapitia bana, waturudishie uchumi chini, at least watu juu vijana wana kazi, sisi wamama tunahangaika huku nje, maisha nayo imepanda, ukiwa na watoto kwa nyumba unashindwa utafanya aje.
Lakini pia nchini Rwanda, Rais Paul Kagame anawania tena ngazi ya urais Julai 15 mwaka ujao baada ya amri ya ofisi ya rais kutoa taarifa katika gazeti la serikali, ambapo takriban miongo mitatu ameongoza na kubakiza muongo mmoja na kusema anafurahi kuwa wananchi wana imani naye. Na sasa ni Australia ambako watafiti wa mambo ya kiafya barani Australia, eneo la Melbourne katika hospitali ya St Vincent, wameweza kugundua afadhali ya kusaidia seli zinazozalisha insulin kupambana na ugonjwa wa diabetes ya kwanza kiteknolojia kama diabetes type 1 kwa kuanza na majaribio madogo ya watu 91 ambao wametumia dawa zinazotibu ugonjwa wa baridi ya yabisi maarufu kama baricitinib, ambapo ugonjwa huo umeonekana kusababishwa na vijenetic na vigezo vya kimazingira. Watafiti hao wameweza kufanya utafiti tangu mwaka 2020 Novemba hadi 2022 Februari.
Asante sana Kokunura George kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za burudani na michezo. Mtazamaji wa UoI Digital, kama nilivyokujuza, sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na Aisha Chamari ameshafika ndani ya studio zetu. Aisha, habari yako?
Ni njema kabisa, tunaendelea vizuri.
Unaendeleaje? Kunani katika habari za michezo na burudani?
Naam, mtazamaji, sasa ni wasaha wa mpira kudunda viwanjani, na leo tumekuandalia makala maalum ambayo inaangazia mfululizo wa mechi za ngao ya jamii, ambapo mwaka huu imetamatika kwa timu ya Simba Queen kuibuka videdea wa michezo hiyo. Tuungane na Miss Linda anayetupitisha kwenye makala hiyo.
Mechi za fainali ya Ngao ya Jamii kwa upande wa wanawake Tanzania bara zimechezwa, ikishuhudiwa vilabu vinne vya Simba Queens, Yanga Princess, Singida Fountain Gate na JKT Queens vikishuka uwanjani kumenyana. Nusu fainali ya kwanza iliyokutanisha Singida Fountain Gate na JKT Queens na mchezo huo kuisha kwa JKT Queens akimshushia kipigo cha mabao 5-0 Singida Fountain Gate, hivyo kupelekea JKT Queens kutinga hatua ya fainali. Na nusu fainali ya pili iliyokutanisha watoto wa baba mmoja kutokea mitaa ya Kariakoo, Simba Queens na Yanga Princess, na mchezo huo kutamatika kwa sare bila kufungana. Mchezo huo kuamuliwa kwa mikwaju ya penalti 5-4, hivyo kupelekea Simba Queens kutinga hatua ya fainali pia. Mechi ya kutafuta mshindi wa tatu iliyokutanisha Yanga Princess, Singida Fountain Gate, na mchezo huo kutamatika kwa sare bila kufungana na kuamuliwa kwa mikwaju ya penalti 2-4 na Yanga Princess kuwa mshindi wa tatu. Fainali iliyokutanisha Simba Queens na JKT Queens na mchezo huo kutamatika kwa sare ya bao 1-1 na mchezo huo kuamuliwa kwa mikwaju ya penalti 5-4 na kupelekea Simba kuibuka bingwa wa Ngao ya Jamii ya mwaka 2023 2024.
Na mtazamaji wa UoI Digital, na sasa tupae kunako anga za kimataifa. Kwa kwanza na ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo iliendelea kwa siku ya jana. Kwa Kadhaa kuchezwa, bila kusahau mechi kadhaa pia kuchezwa usiku wa leo, bila kusahau pia msimamo wa ligi hiyo. Kwa kwanza na mechi ya mapema usiku wa jana ni kwamba timu ya Lens na Sevilla zilicheza na mchezo huo kutamatika kwa Lens kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Na mchezo mwingine ulikuwa kati ya Union Berlin dhidi ya Real Madrid, na mchezo huo kutamatika kwa Real Madrid kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Na mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Napoli dhidi ya Braga, na mchezo huo kutamatika kwa Napoli kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mchezo mwingine ulikuwa kati ya PSV dhidi ya Arsenal, na mchezo huo kutamatika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu ya bao 1-1. Mchezo mwingine ulikuwa kati ya Inter Milan dhidi ya Real Sociedad, na mchezo huo kutamatika kwa timu zote mbili kutofungana bao lolote. Hali kadhalika mechi hizo kuendelea siku ya leo. Mchezo wa mapema kabisa utachezwa saa 2:45 za usiku, ambapo itakutanisha RB Leipzig dhidi ya Young Boys. Mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Dortmund dhidi ya PSG, na mchezo huo utapigwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Na mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Newcastle dhidi ya Inter Milan, na mchezo huo utachezwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Hali kadhalika mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Atletico Madrid dhidi ya Lazio, pia mchezo huo kuchezwa saa 4 kamili za usiku. Na mtazamaji, na hizi ndio mechi zitakazochezwa usiku wa leo. Na sasa tuangazie katika msimamo wa ligi hiyo, na tukianzia kundi A, aliongoza katika kundi hili ni Bayern Munich akiwa na alama 16, akifuatiwa na Copenhagen akiwa na pointi 8, na ikiashiria kwamba kuvuka katika hatua ya 16 bora. Na katika kundi B, wao Arsenal ndio wanaongoza ligi hiyo kwa kuwa na alama 13 dhidi ya PSV kuwa na alama 9, na ikiashiria kwamba Arsenal wao na PSV wameshavuka hatua ya 16 bora. Na timu zingine zilizovuka katika hatua ya 16 bora ni Real Madrid na Napoli. Hali kadhalika kundi D ni Real Sociedad dhidi ya Inter Milan, wao wakiashiria moja kwa moja wameshavuka katika alama ya 16 bora. Na mtazamaji wa UoI Digital, na hapa tunatamatisha siku ya leo katika anga za michezo na burudani. Kijiti hiki nikirejeshe kwake Rosemary Selu. Rosemary Selu, katika mechi mbalimbali tulizoziona usiku wa leo ni kwamba AC Milan wao watacheza dhidi ya Newcastle, na ndio mchezo unaonekana kuwa na nguvu zaidi. Kwa wewe mchezo huo unautazama kwa namna gani?
Kwangu mimi mchezo huo nautazama kwa namna ya tofauti, kwa sababu mpira naweza kusema kwamba ni patapotea. Huwezi kujua yupi ni yupi ambaye ataweza kukushinda. Kwa hiyo tusubiri muda ufike tuone ni nani ataibuka kidedea kwa mchezo huo. Asante sana mtazamaji wa UoI Digital, na huyo alikuwa Aisha Chamari kutupitisha katika habari za michezo na burudani. Sasa kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nasema shukrani sana kwa kuandamana nasi. Tukutane kesho panapo majaliwa hapa hapa UoI Digital. Ulikuwa nami Rosemary Seru, kwa upande wa habari za michezo na burudani alikuwepo Aisha Chamari. Hatuna la ziada, asante na kwaheri.